Mambo yanaendaje?
Safi.
Umejiandaaje kwa ajili ya wiki ya mwananchi?
Wananchi tumejiandaa kama kawaida, ila wajitahidi wanachama wa Yanga waingie ndani ya uwanja, wajaze uwanja, mambo yatakuwa mazuri.
Ndio.
Ndio siku ya wananchi, wakijaza uwanja ndio shughuli zetu zitapendeza. Manake tukawape hamasa mpaka wachezaji wetu watapokuwa wanapocheza mechi. Juzi umeona jana kule wamecheza mpira wa kutisha, kwa lilivyo tukijaza uwanja wanapocheza na wenzao wageni wetu, mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu wachezaji wakikuta wanachama wamejaa, wanajua wachezaji wanawakubali wanachama wao. Mimi nawaomba wajitahidi matawi wahamasishane vizuri, tujaze uwanja, sherehe yetu iende vizuri. Tuangalie hiyo tarehe 4 ya siku ya mwisho ya kucheza mpira na wageni wetu walioalikwa. Tunakwenda kwenye tarehe 8 mwezi wa 8 kuonana nao Simba, kwa sababu Simba wanajifanya wao wana watoto wadogo, wana mpira mkubwa. Tutawaona siku hiyo tarehe 8 mwezi wa 8.
Kuna hoja inazungumza vijana hao waliokuwa wanaongea leo Manara na Kamwe kwamba pengine hawawezi kupika chungu kimoja. We mzee uko kwenye Yanga kwa muda mrefu.
Maneno hayo naomba sana. Naomba listen katika redio zenu, msipende kubrandi na watu kuelezea masuala ya Haji Manara na Ally Kamwe. Hiyo kitu tunasema I don't know. Haiwezekani kupushi maneno kama hayo. Mtaonekana nyinyi waandishi wa habari mnapowahoji watu masuala kama hayo, wengine wajinga wataongea upumbavu. Hatutaki maelezo kama hayo. Haji Manara kitu kimoja ni Yanga Afrika. Haji atakuwa na sekta yake na Manara anakuwa na sekta yake. Analipwa na klabu ya Yanga Afrika, analipwa Haji na Yanga Afrika. Na wazee wake wamempokea jana kama kawaida. Haji ni mtu wa Yanga, Manara hamna tatizo na Haji na huyu Ali mtu wa Yanga. Msipublish kuuliza watu wajinga wajinga asiokuwa kuongea. Mwandishi wa habari kama anayo akili, huwezi kuuliza swala la Haji na Ally Kamwe utakuwaje. Hilo swala never. Mimi nasema kama MZEE MPILI, sitaki kulisikia. Nakwambieni muelewe, mmekuja huu ukumbi wa Yanga Afrika na mmekuja ushirikiano na kutekekana kupewa taarifa redio zenu, maana redio zingine tunazijua zina maneno chupuli chupuli ya kipumbavu. Hatutaki. Kama mimi MZEE MPILI nasema hatutaki maneno ya chupuli chupuli. Msiongee maneno ya kiuni kuhusu Haji na Manara, ni kuhusu Ali na Manara au kitu kimoja. Msichanganye habari tafadhalini, tafadhalini sana. Nakuombeni msije kuwaita watu kuongea ujinga. Sawa? Nakwambieni kabisa. Mimi nimemaliza.
Asante sana mzee Mpili.
Hayafai kabisa kuongea system ya Haji na system ya Ali.
Ndio.
Nyinyi kuwaeleza watu hayo babangu, na kuomba usipende kuyachukua kumwambia mtu unaonaje Haji na Ali wako vipi. Kuna watu wengine hawajui kuongea, hawajui kujieleza, watu ya ovyo.
Hawajui kujieleza. Wataongea mambo ya ovyo.
Kwa ajili hivyo na kuomba tafadhali. Na waandishi wengine mnanisikia nasema, kama nikiwa ni MZEE MPILI, hatupendi maneno hayo. Fanyeni kazi kwa weledi mzuri, kwa maneno yenu mnataka kuongea watu, lakini msiingize Haji na Ally Kamwe mkayaingiza, hatutaki. Nakwambieni kabisa, pumbavu huo. Hapo atakuja watu kwa kuchaguliwa, mkileta ujinga. Mimi MZEE MPILI mnaniona mtu mdogo, mimi katika klabu ya Yanga Afrika mtu mkubwa sana. Sitaki kuongea masuala ya Haji na Ali, nakwambieni kabisa. Nimemaliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.